بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441، katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البناء رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Ikiwa leo tusoma shahidi ya 6 au dalili ya 6. قال رحمه الله: أخبرنا أبو طاهر عبد الغفار بن محمد بن جعفر بن زيد المؤدب قال أخبرنا أبو علي بن الصواف قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل قال حدثني أبي قال حدثنا حسن بن موسى قال حدثنا حسن بن موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد ويونس بن عبيد وحميد عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: ثم أورد رحمه الله هذا الحديث، حديث أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. أتاج رحمه الله تعالى حديثه عظيم، حديث أنس رضي الله عنه وأرضاه. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Wayuradu bilmuslimi ay kamil alislam. Hapa anayekusudiwa ni yule Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika. Wa ma'lumun anna ad-din maratib, yafahamika kuwa dini ina daraja mbalimbali. Kuna islamun wa a'la minhu imanun wa a'la minhu ihsanun. Daraja ya kwanza ni daraja ya Uislamu, na kuna daraja ambayo iko juu zaidi yake ambayo ni daraja ya iman. Huyu wa kwanza aitwa muslim, wa pili aitwa mu'min. Na kuna daraja ya juu kabisa ambayo ni ya ihsan, na anayefika daraja hii huitwa muhsin. وقد جمعت هذه المراتب الثلاثة في حديث جبريل المشهور عندما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام thumma al-iman thumma al-ihsan. Na hizi martaba tatu au daraja tatu hizi zimekusanywa katika hadithi moja, hadithi ya Jibril ambao mashhur hadithu Jibril, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril kuhusu Uislamu na iman na ihsan, فبين في ذلك الحديث العظيم كل مرتبة من هذه المراتب الثلاث. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii adhimu akabainisha kila martaba, kila daraja katika daraja hizi tatu. Alipomwambia akhbirni anil islam akaeleza, akhbirni anil iman akaeleza, akhbirni anil ihsan akaeleza. Mtume salama akaweka wazi hizi daraja tatu. Fahadha bayanun lilmuslimi kamil alislam. Na hapa katika hadithi hii abainisha yule Muislamu ambaye Uislamu wake umetimia na kukamilika ni yule Muislamu aliye na sifa hii, annahu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ambaye amekamilika Uislamu wake ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na ulimi wake na mkono wake, bimaana wamesalimika na ulimi wake kutokamana na udhia wa aina yoyote, kadhalika na mkono wake. Falislamu ma'ahu salama, Uislamu uko pamoja na usalama na amani. Ay idha kana musliman kamil alislam la yu'dhi ahadan la bilisanihi wala biyadihi. Mtu akiwa ni Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika, basi hamuudhi yoyote kwa ulimi wake wala kwa mkono wake. والنقص إذا وجد منه الأذى القولي أو الفعل تجاه إخوانه المسلمين. Na upungufu katika Uislamu wa Muislamu ni pale ambapo patapatikana udhia, ima udhia wa matamshi, akazungumza maneno ya udhia kwa ndugu zake, au kwa kitendo dhidi ya ndugu zake Waislamu. Hapa atakuwa amefanya jambo ambalo ni la upungufu. Na hapa yataka tufahamu al-amru bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar. Wakati mwingine yule anayesikia maneno hayo huudhika. Bimaana kwa mfano mtu asikiliza mziki ukamwambia ni haramu, akasirika, waniudhi wewe. Haimaanishi kuwa yule Muislamu amezungumza jambo la kupunguza Uislamu wake daraja au kupunguza ukamilifu, bali ameukamilisha Uislamu wake. Udhia ni ile ambayo ni udhia kisheria, si udhia kulingana na ladha za watu au namna watu wanavyotaka, kwa sababu mtu mwovu hapendi yeye kusikia mtu akimrekebisha na kumwelekeza katika haki na kumkataza kutokamana na uovu ama uchafu anaofanya. Kwa huyu mtu muovu akisema kwa mfano yule yuaniudhi na maneno yake, kwa sababu yeye akiniona tu aniambia hili fanya, hili usifanye, jiepushe na haya, fanya haya. Sasa hapa haitazingatiwa kuwa ameudhi mtu, la, sababu hii ni katika al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرحه على هذا الحديث، الشيخ الإسلام سيما أي فهذه صفة المسلم، هي صفة يا مسلم، فمن خرج عنها خرج عن الإسلام، ومن خرج من بعضها خرج عن الإسلام في ذلك البعض. Yeyote anayetoka katika sifa za Uislamu zote atakuwa ametoka katika Uislamu, na yule anayetoka katika baadhi ya sifa za Uislamu basi atakuwa ametoka katika baadhi ya sehemu ya nini ya Uislamu, bimaana Uislamu wake utakuwa hujafanya nini, haujakamilika. Bimaana annahu idha kana yujadu minhu al-adha al-qawli au al-fi'li li ikhwani al-muslimin Fahadha naqsun fi islamihi, ikiwa kutapatikana udhia imma wa matamshi au wa vitendo kwa ndugu zake Waislamu, basi huu ni upungufu katika nini? Katika Uislamu wake, ni upungufu katika Uislamu wake. Idhan المسلم الكامل الإسلام هو من سلم المسلمون من لسانه ويده. Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika ni yule Muislamu ambaye Waislamu watasalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Warutbatu.